Natumaini ujambo mtazamaji wa Duniani Leo. Karibu kwa mara nyingine moja kwa moja kupata habari zenye uchambuzi makini. Naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Polisi wa Ufaransa wanaondoa wahamiaji wanaoishi kwenye kambi ya mahema kinyume cha sheria. Na dawa ya kinga ya maambukizo ya ukimwi huenda ikapunguza maambukizo ya ugonjwa huo Tanzania. Shukrani. Nchini Tanzania, mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam anatuarifu huenda maambukizi ya ukimwi yakaendelea kupungua nchini humo kufuatia jitihada za kupambana na janga hilo, ambavyo hivi sasa yanafanyika majaribio ya dawa ya kinga ambayo inazuia maambukizi ya ukimwi pamoja na uanzishwaji wa kampeni ya kuwapima wanaume. Tupate taarifa yake.
Takwimu za sasa zinaonyesha kuwa vijana 222,000 wanaambukizwa ukimwi kila siku nchini Tanzania. Idadi hii ni kwa vijana walio kati ya miaka 20 na 29. Ni idadi kubwa ambayo inaonyesha ukubwa wa tatizo hili hapa Tanzania. Katika shughuli ya hii leo ya kuadhimisha miaka 15 ya mfuko wa Rais wa Marekani wa kushughulikia masuala ya dharura dhidi ya ukimwi, serikali ya Tanzania hivi sasa imezindua kampeni maalum ya kuhamasisha upimaji wa ukimwi kwa wanaume.
Kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau tumekuwa na mwitikio wa pamoja.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, wanaume wanaojua kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi ni asilimia 46 peke yake.
Pekee kabisa nitumie fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kuhamasisha wanaume wakapime. Kampeni hii ni muhimu ya wanaume kujitambua na kukubali kupima ili wanaume tujue afya zetu, kwa sababu sisi bado asilimia yetu ya kukubali ni ndogo sana.
Kampeni hii inakwenda sambamba na majaribio ya dawa za kinga za kuzuia maambukizi ya ukimwi ambazo mtu anapozitumia na kushiriki ngono na mtu mwenye virusi humkinga na maambukizi.
Far will spend more than 1 trillion Tanzanian shillings.
Tunafanya kwa majaribio. Kwa hiyo tunafanya kwa majaribio katika mikoa 14, lakini kwa kundi dogo, sio watu wengi, kwa kundi dogo, ili tuweze hasa wale ambao yako katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi, madereva ambao wanaendesha magari makubwa, wanawake ambao wanafanya biashara ya ambao wanajihusisha katika masuala ya ngono.
Tangu kuanza kwa huduma za mfuko huu miaka 15 iliyopita, kumekuwa na mafanikio katika kudhibiti ugonjwa huu kwa kuanzisha programu za kutoa dawa kwa waathirika pamoja na afua zinazosaidia katika jitihada za kupunguza maambukizi ya ukimwi.
We should also life-changing results. Tumepata fursa ya kudhibiti ugonjwa bila chanjo, lakini bado hatujafika tunapotaka. Na ili tufike pale itahitajika jitihada ya pamoja.
Hadi sasa Tanzania imepata takriban trilioni 10 kutoka katika mfuko huu tangu kuanzishwa kwake, zote zikielekezwa katika mapambano dhidi ya ukimwi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo ya udhibiti wa ukimwi. Na afisa wa juu wa Korea Kaskazini yuko njiani anakuja Marekani kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo huko New York wiki hii kabla ya mkutano uliopangwa kufanyika mwezi ujao kati ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kim Yong Chol alikuwepo kwenye uwanja wa ndege wa Beijing nchini China hivi leo Jumatano, ikisadikiwa yuko njiani kuja Marekani. Kim ni mkuu wa zamani wa idara ya upelelezi katika jeshi la Korea Kaskazini. Ameelezwa kuwa ni mtu mwenye akili na mahiri sana. Marekani ilimlenga Kim Yong Chol katika vikwazo na alihitaji kupata ridhaa ya Marekani kusafiri kwenda New York. Na polisi wa Ufaransa wameanza kuwaondoa mamia ya wahamiaji waliokuwa wanaishi katika kambi isiyo rasmi ya mahema chini ya daraja mjini Paris kando ya njia ya maji. Hii inatokea wakati wanasiasa wa Ulaya wakikabiliana na suala la wakimbizi linalozusha hasira na kupatia nguvu vyama vya mrengo mkali wa kulia barani humo. Picha za video ya shirika la habari la Reuters zinaonyesha wahamiaji kutoka kambi ya Millénaire kaskazini mashariki mwa jiji la Paris wakisubiri kusindikizwa hadi kituo cha makazi ya muda.
Polisi wa kupambana na ghasia walikuwepo kuhakikisha usalama kando ya kambi, huku waandishi wa habari na wafanyakazi wa mashirika ya dharura wakiwepo kuwasaidia wakimbizi kufunga mizigo waliokuwa nao. Ulaya inakabiliwa na mzozo wa uhamiaji tangu mwaka 2015 kufuatia vita vya Libya na Syria, na zaidi ya watu milioni 1, wengi kutoka nchi za Afrika na Mashariki ya Kati, wamejaribu kusafiri hadi bara hilo kupitia Uturuki au bahari ya Mediterranean.
Rais wa Marekani Donald Trump ameendeleza kampeni yake ya kuwashambulia wabunge wa Demokrati katika juhudi zake za kutaka kuongeza idadi ya wabunge wa chama chake cha Republican. Trump anapigia chama chake kampeni kwa kuangazia mafanikio yake katika kipindi cha uongozi wake kama kuhamisha ubalozi wa Marekani nchini Israeli kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem. Trump pia amesisitiza kwamba Mexico itagharamia ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ili kuwazuia wahamiaji kuingia Marekani. Na jopo la wataalamu huru wa kimataifa limepata ushahidi wa kutosha kuishitaki nchi ya Venezuela katika mahakama ya uhalifu wa kimataifa kutokana na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika ripoti yake, wataalamu hao wametaja zaidi ya mauaji 8292 tangu mwaka 2015 yanayoaminika kutekelezwa na maafisa wa usalama. Ripoti hiyo ya kurasa 400 inawataja watu 11 wakiwemo Rais Nicolas Maduro na makamu wake Tarek El Aissami. Jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi mapya dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo, huku mitambo yake ikinasa makombora yaliyorushwa katika sehemu iliyo mpakani na Palestine. Jeshi la Israeli limesema kwamba mashambulizi yake yamelenga vinu vya kutengeneza roketi na risasi, makazi ya wanajeshi na sehemu zao za kufanyia mafunzo. Waziri Mkuu wa Malaysia amesema shughuli ya kutafuta ndege ya Malaysia MH370 iliyopotea itaanza tena iwapo ushahidi utatolewa kuashiria iliko ndege hiyo. Kampuni ya binafsi ya Marekani ya utafiti wa baharini Ocean Infinity imesema kwamba tangu mwezi Januari imetafuta ndege hiyo katika sehemu yenye ukubwa wa kilomita 112,000 mraba bila mafanikio yoyote.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za dunia. Na habari nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasili Mali jana Jumanne kuunga mkono walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaokabiliana na waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali ambao wameua idadi kadhaa ya wenzao. Guterres alipokelewa katika uwanja wa ndege na Rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita na kufika katika kituo cha MINUSMA katika maadhimisho pia ya siku ya kimataifa ya walinda amani. Takriban wanajeshi 21 na raia 7 walikufa mwaka jana. Hiyo ni idadi kubwa ya vifo vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 4. MINUSMA ina wanajeshi na polisi 12,500 na imeshapoteza watu zaidi ya 160 tangu walipopelekwa mwaka 2013 katika shughuli za ulinzi wa amani. Umoja wa Mataifa umesema katika ziara yake ya siku mbili kwenye mji wa Bamako na majimbo mengine kwamba Guterres pia atafuatilia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukitupia jicho nchini Kenya, zaidi ya wanawake milioni 300 duniani wanataabika kupata sodo au pads kujistiri wakati wa hedhi. Wengine kati yao hukabiliwa na maumivu makali wakati wa siku hizo, swala ambalo linapunguza uwezo wao kufanya shughuli mbalimbali. Wiki hii ulimwengu umeadhimisha siku ya usafi wakati wa hedhi, ambapo nchini Kenya wanawake walijumuika na wanafunzi kujifunza masuala muhimu. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anatusimulia zaidi.
Wasichana wanaobalehe na wanawake kote duniani bado wanakabiliwa na changamoto nyingi nyakati za hedhi. Upatikanaji wa vifaa vya kujistiri, maumivu makali kabla na wakati wa hedhi, pamoja na maradhi ya mfuko wa uzazi ni changamoto kubwa kwa jinsia hiyo.
Takwimu za Wizara ya Elimu nchini Kenya zinaonyesha kuwa msichana hukosa shule kwa takriban siku 4 kila mwezi, na hii inajumuisha siku 13 za masomo kila muhula.
Kwa mfano mzazi wake hana pesa, alafu hana hizo pads za kujisaidia. Weza kaka nyumbani, mwalimu awe anajui shida gani.
Hali kama hizo zikichangia mimba za utotoni na wengine kuacha masomo. Shirika dogo la We for She Mombasa linajaribu kuwafikia wasichana.
Tuna donate sanitary towels to public primary schools, but at the same time pia tuko na 1 hour session ambao tunaongea na watoto wa kike kuhusu masuala kama ya hedhi, vipi ile jinsi mwili wao unavyobadilika, hisia zao zile wanazopata, changamoto.
Mbali na swala la upatikanaji wa sodo, maradhi ya mfuko wa uzazi kutokana na maumivu makali ya hedhi maarufu endometriosis ni tatizo kubwa kwa wanawake.
Nafikiri muda wa kama 6-7 years nilikuwa kila mwezi nilikuwa nalazwa hospitali kwa sababu ya hedhi.
Wanawake wengi duniani hutambua kuhusu maradhi hayo baada ya kuugua kwa muda mrefu, wataalamu wakisema takriban miaka 15. Nchini Kenya, wanawake na wasichana wanahamasishwa jinsi ya kushughulikia swala hili kupitia mashirika mbalimbali.
Endometriosis ina affect msichana mmoja kati wa 10. Inachukua muda kama zaidi ya miaka 10 kupata diagnosis.
60% ya wanafunzi wa kike katika shule za umma nchini Kenya wangali wanakabiliwa na changamoto nyakati za hedhi. Hii inawakosesha angalau siku 5 hadi 7 kwa mwezi kutokana na hedhi. Sherehe kama hizi zinatoa fursa kwa elimu na saha kutolewa na pia mashirika kujitolea kusaidia wanafunzi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Haya basi mtazamaji, na sasa umewadia ule wasaa wa kupata teknolojia, na leo katika meza ya tech naungana na mwenzangu Sunday Shomari.
Asante sana Mary Mgawe. Wanasayansi katika taasisi ya DARPA huko Pennsylvania wamejaribu kujibu swali ambalo linagonga vichwa vya wengi kote duniani juu ya ni sababu gani zinazopelekea kujengeka kwa seli za saratani. Wanasayansi hao wanafikiria kutengeneza mfumo wa kompyuta ambao unaweza kusoma na kuchambua maandishi ya kitaaluma yaliyokusanywa katika nyaraka za kiafya takriban zipatazo 300,000. Mtafiti Paul Cohen anaeleza kwamba wanasayansi waliweza kutengeneza mashine yenye uwezo wa kusoma sentensi kwenye maandishi yanayohusu biolojia ya saratani, kugeuza maelezo yake na kuyafanya yaendane na masuala ya kibiolojia na kuchuja mambo muhimu yaeleweke vyema bila ya kuingiliwa na masuala mengine ya kibinadamu. Uzoefu uliopatikana katika mradi wa DARPA ulipelekea maafisa katika chuo kikuu cha Pittsburgh kuchukua hatua, na chuo hicho kilifungua idara mpya ya kufundisha sayansi ya kompyuta, na chuo hicho kina wataalam wa polymath, ikiwa na maana kwamba wanaweza kuona kufanana kwa mambo tofauti inayohusiana na tatizo moja. Kwa mfano, wakati wajaribu kutengeneza mfumo ambao ni mgumu katika hali halisi unakutanisha watu kutoka kada mbalimbali mbali. Kwa hiyo basi lengo la shughuli hiyo ni kutengeneza, kuunda mifumo yenye changamoto kubwa duniani. Cohen anaeleza kusema kwamba wahitimu wake wanatakiwa wawe na uwezo wa kutambua ujuzi tofauti walionao kwa pamoja. Ni hayo tu kutoka meza ya teknolojia. Kwako Mary Mgawe.
Shukrani sana mtazamaji kwa nasi katika Duniani Leo na Teknolojia ndiyo inakamilisha Duniani Leo. Usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kusihi basi tuonane tena hapo kesho.